Tunaendelea.
Stanza Vina yo. Yeah, msaliti wewe. Yeah. Kila kitu utampa na bado atakusaliti. Kisingizio, oh nilipitiwa na ibilisi. Hebu niambie wife, kwangu ulikosa kipi? Shida kodi ya meza, ujogoa yuko fiti. Ukisema kodi ya meza isee nitashangaa. Ndani kumekosa nini? Kuna unga paka mkaa. Subuhi na hacha laki Father House na tambaa kila siku unakula nyama. Lini ulikula dagaa? Kuhusu swala la mapenzi kitandani najituma. Kia farasi kiunoni na spidi kaya duma. Sometime kifo cha mende au tembele chuma na kufunga goli tano paka na koniaga huruma. Kumbe mwenzangu tosheki na nje unatoka umebadilika, maneno machafu na ropoka. Sawa ni mwili wako ila maradhi na yaogopa. Kama ndoa imekushinda mama na komba ondoka. Msaliti wewe. Da. Msaliti wewe.
Msaliti wewe.
Leo umeniaga unakwenda kwa mama, imekuwaje tena? Mbona upo chumbani kwa lama? Hata aibu huoni, una ujasiri wa kunitazama. Bora ingekuwa usiku na kufumania mchana, na nipigiaga simu, mume uko wapi? Kumbe unanichora ili ujue narudi saa ngapi. We upo home na kidume merelax. Da, mambo yenu mnafutia langu shati ndani ya ukai muda wote misele. Mbona nyumbani sikuoni? Nipo huku nasuka nywele, kumbe hakuna lolote. Upo getoni kwa sele na nyumbani hakuna mtu, ndani mauchafu tele. Ina maana ukushinda hapa. Niambie umetoka wapi? Niambie, usikilize na machozi yako ya kinafiki. Sasa nimechoka mama mtu, basi huwezi kukusamehe, siwezi kukupa nafasi. Msaliti wewe.
Twa Stanza Vina amekamilisha session yake, tupo kwenye usaili wa ulingo wa mistari. Tuwasikilize majaji Mansuri Ali na PTMC Mawenge. Naitwa Lwata Ngwiji.
Wewe mwenyewe una enjoy unaotazama na kusikiliza. Eh bwana, kwanza big up, nimependa content. Yaani unajua mimi napenda sana content. Vina, kila mtu anaweza kupanga vina, lakini unazungumzia nini? Umeona ametueleza kitu ambacho unasikiliza, unajua kabisa story hii inaelezea mtu ambaye sio mwaminifu kwenye relationship. Japo amemzungumzia kama mwanamke, lakini inaweza pia kuwa mwanaume ndio sio mwaminifu. Message imefika, delivery nzuri, big up kwake, ana change flow kutokana na kuonesha msisitizo.
Yeah, uandishi, message nzuri, inafurahisha vile vile ndani yake au vibwana. So kina Rama kuwakeza watu noma na. Umetisha sana Stanza Vina.
Okay. My name is Alba Mela. I represent Kimara. Kimara Republic. We represent. Yeah. Oh. Yeah. That is Alba kwenye beat tena.
Alba kwenye beat tena.
That is Alba kwenye beat tena. Listen, no days, no love again. If you want money, be ready to get a pain. Miaka 8 nimesafa kuisaka fame, bado sijapata, but I hope ndo nipo kwa chain. Shupavu nyati na siwezi kudorola bati, nikipita na king'ora siwezi vutwa shati. Kiwezo shatija fora, put me on the chart. Shakamata njia na chochora na dondosha traki. Walishasema nilipofika nimefika mwisho. Uwezo wangu so wa studio nikaimbe disco. Mzuri mpangaji so dula la ni Yesu Kristo. Mambo yamenyoka kama rula nazipanga fito, wananogopa nikitokea wanajificha. Nilipotoka nikitazama nashika kichwa, kwa maana ni mbali na bado safari sijafika, la nipo ngangari na mimi historia itandikwa tu. Alitokea kijana mmoja hivi, alikuwa rapper lakini pia ni heavyweight MC, aliitwa Alba Meyler. Bila shaka ushakumsikia au kumwona kwenye TV kipindi wana panic, wala sikureact. Ukiona nimefanya kitu basi jua kina impact. Komenti za wanoko na wanafiki, ningebishana nawe la tatizo wana fact, so staki. Panga sera siku nzio tunapanga hela, unga tera la wahuni wa kuvisha dera. Yeah.
Bana, naitwa Alba Meyler amekamilisha session yake na tuwasikilize majaji PTMC na Mansuri Ali. Alba.
Yeah, Alba bwana ana swag fulani hivi nini, ana flow kali, unamsikia fresh, amerelax na nini. Big up kwake.
Yeah, moja ya rappers ambao anaweza akafanya vitu tofauti ndani ya beat hilo hilo moja. Kwa hiyo he got something. Alba Meyler ametisha sana.